Utafiti wetu unakwenda sambamba na maeneo ya wanyama wengine pia, hata hawa wanyama wakali, ndio maana tunasema wanyama wakali na waharibifu. Kwa hiyo tunazo pia tafiti ambazo zinaendelea kufanyika za kuhakikisha kwamba tunadhibiti hawa wanyama kama simba na fisi. Kwa mfano kule Arusha na Manyara tayari tumeshaanzisha kitu kinaitwa fensi, yaani wigo wa kuzuia hawa wanyama kuingia katika maeneo hayo. Kwa hiyo wananchi wanafundishwa namna ya kutengeneza zile wigo za kuzuia hawa wanyama wasiingie, na hasa wakati wa usiku ambapo wao wanakuwa wamepumzika. Kwa hiyo tunakwenda nao sambamba, wanyama wakali na waharibifu. Kwa hiyo kule kusini nako kuna hii njia ya kutumia pilipili. Kwa kutumia hizi elimu ambazo tunaendelea kuwaambia kwamba sasa mmeona tunatumia pilipili, tafadhali mhakikishe kwamba mnalima pilipili, na watafiti wetu wanasisitiza hilo kila wanapotoa mafunzo.
Katika mbinu tulizofundishwa mojawapo ni hii ya kutumia vilipuzi. Tumejifunza mbinu mbalimbali ikiwemo ya kutengeneza hizi vilipuzi za kurusha kwa mikono, na kuna vilipuzi ambazo zinaunganishwa na unatumia kama unalipua kama baruti. Ile inaonekana kufaa zaidi kwa wananchi, kwa sababu hata kama tembo amekatalia shambani, ukitumia ile mbinu, yani kwa kweli tembo anaweza akakimbia tu bila wasiwasi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikasaidia wananchi kujihami na mashamba yao, na vile vile mnyama tembo anaweza akaribia nyumbani na kuanza kubomoa nyumba, lakini ukiwa nacho hicho kifaa unaweza ukatumia